Timu ya Yanga inatarajiwa kucheza mchezo wake wa kwanza wa kombe la shirikisho dhidi ya US Monastir siku ya Jumapili majira ya saa 1 usiku huko nchini Tunisia. Kufuatia ishu hiyo, timu hiyo imefanya mkutano mfupi na waandishi wa habari siku ya leo na kutaja orodha ya kikosi ambacho kinasafiri na kuelekea kule nchini Tunisia kwa ajili ya mchezo huo wa kwanza wa kombe la shirikisho kabla ya kuja kukutana na TP Mazembe siku ya tarehe 19 Februari mwaka huu wa 2023, ambapo siku atakaocheza na TP Mazembe wameita Wananchi Super Sunday. Taarifa ni kwamba timu ya Yanga sasa imelala Dubai, alafu kesho asubuhi wataelekea moja kwa moja kule nchini Tunisia. Hapa nikinakutajia kikosi ambacho kinakwenda Tunisia. Kwa upande wa magolikipa atakuwepo Didi Diarra, atakuwepo Metacha Mnata, atakuwepo Eric Johora, atakuwepo Abdul Twalibu Msheri. Msheri yeye Tunisia anakwenda kwa ajili ya matibabu. Upande wa mabeki atakuwepo Juma Shabani, atakuwepo Kibwana Shomari, atakuwepo David Bryson, atakuwepo Joyce Lomalisa, Mamadou Doumbia, Dickson Job, Bakari Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, Abdalla Shaibu Ninja pamoja na Yannick Bangala. Kwa upande wa viungo atakuwepo Stephane Aziz Ki, atakuwepo Zawadi Mauya, Khalid Aucho, Abubakar Salum, Mudathir Yahaya, Jazi Moloko kwenye upande wa mawinga ataongoza Dickson Ambundo, Faridi Musa, Tuisila Kisinda. Kwa upande wa washambuliaji atakuwepo Fiston Mayele, Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize. Ni orodha ya wachezaji 26 pamoja na benchi lao la ufundi, ambapo kocha mkuu Nasreddine Mohamed Nabi tayari yeye amekwisha kutangulia kule nchini Tunisia. Sambamba na hilo, afisa habari wa Yanga Ali Kamwe amethibitisha kuwa Bernard Morrison atakuwa nje kwa muda wa miezi miwili kutokana na majeraha yanayomsumbua, na Morrison atakosa mechi zote za kombe la shirikisho za mzunguko wa kwanza na huenda akakosa zile za mzunguko wa pili kulingana na jeraha lake, lakini kwa sasa anaendelea vizuri kwa 60%. Na Yanga inatarajia kuondoka leo na viongozi 9 huku akitumia ndege ya shirika la Emirates ambapo watakwenda kupumzika Dubai na siku ya kesho wataendelea na safari yao. Ni kusi uzidi kukaa hapa tupeane taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala mbalimbali ambazo tunaamua kukusogezea hapa.